Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu vya utambuzi. Vipindi hivi vya utambuzi ni elimu Dr. Mandoto ambayo inavitoa kuwatambulisha watu, kuwaelewesha watu, kuwapa elimu watu juu ya vitu ambavyo hawavielewi ili waweze kuvitumia vitu hivyo kuweza kupata mafanikio. Ieleweke, watu wengi sana wana vitu ambavyo vinaweza kuwapatia mafanikio lakini hawajavitumia ama kwa kutokujua ama kwa kudharau. Lakini Dr. Mandoto siku ya leo sasa nataka nikupe elimu ili upate kuelewa. Na elimu yangu inajikita katika alama uliyokuwa nayo katika kiganja chako cha mkono. Sisi kama binadamu kuna alama tulizokuwa nazo katika viganja vyetu vya mikono, na alama hizo zinaashiria vitu ambavyo vinatakiwa tuweze kuvipata, kuvimiliki na kuwa navyo. Na alama hizo pia zinaweza kuashiria vitu ambavyo tutakavyopitia, tunavyopitia na namna ya kuweza kupambana navyo. Watu wengi wamejikuta wapo kwenye mkwamo kwa sababu ya kutokujua nini cha kufanya. Watu wengi wamejikuta hawana cha kufanya kutokana hawajui nini wafanye. Lakini kwa Dr. Mandoto siku ya leo, ukifuatana mimi kwa chaneli yangu hii, utaweza kujua nini cha kufanya kwa ajili ya kuweza kupata mafanikio. Lakini kabla sijakupa elimu, na kuomba uendelee kusubscribe chaneli yetu hii ili kuendelea kupata elimu kadri ninavyokuwa ninaiweka. Na siku ya leo nitataja alama chache, lakini na wewe kama una alama uliokuwa nayo labda itakuwa sijaitaja, utaweza kunipigia simu, nitaweza kukupa mwongozo, ama utaniandikia kwenye comment hapo kwenye channel yangu, na mimi nitakufuatilia, nitakujibu na nitakupa mwongozo. Alama ya kwanza ambayo naanza nayo ni mtu kama kwenye mkono wako kuna alama ya herufi M. Kama una herufi ya alama M, ujue wewe ni mtu mzalishaji. Mzalishaji ni mtu ambaye unaweza kuanza kitu chini, lakini kitu hicho kikawa kikubwa, ama unaweza ukafanya biashara ya kuchukua kwa watu wengine mali na wewe ukapata kuiuza ukapata faida, ama unaweza kufanya vitu vya uzalishaji, ukafanya kilimo, ukafanya biashara ya kuuza vitu vyako wewe mwenyewe unavyovitengeneza. Hivyo vitu vyote vinaweza kukupa mafanikio. Lakini ukaenda kujua mtu ambaye una herufi ya M mara nyingi ni mtu ambaye utakayekuwa unasalitiwa na watu unayowaamini. Kwa hiyo kuwa makini sana katika mambo yako unavyoenenda na watu wako wa karibu, yani ni mke wako, mpenzi wako, rafiki yako, au mara nyingi ni watu ambao wanaweza wakawa wanakubadilikia badilikia ama ndo wanaokukwamisha. Kwa hiyo wakati wowote unapotaka kupiga hatua ya kimaendeleo, mtu ambaye una herufi ya M unapaswa kuwa karibu sana, unapaswa kuwa karibu na wewe mwenyewe na uweze kuwa makini na watu wako wa karibu. Kama ni mtu una mke, kuwa makini na mke wako, anaweza kuwa ni kikwazo kikubwa sana. Haimaanishi umuache, inamaanisha kwamba ujaribu kuwa naye makini. Lakini kama ni mwanamke pia haijamaanishi kwamba umuache mume wako, isipokuwa unapaswa kuwa makini na mume wako ama rafiki yako wa karibu. Usipokuwa makini na watu hao, wanaweza wakawa kikwazo kikubwa sana ya wewe kuweza kuyafikia mafanikio. Kwa hiyo kama wewe ni mtu una herufi ya M halafu unafanya biashara, basi nakushauri biashara usiweze kuwakaribisha marafiki zako kwenye biashara yako, na wala usilete urafiki ama kujuana kwenye biashara yako, kwa sababu hicho kitakuwa ndio kikwazo chako ama linaweza likawa ni anguko lako. Kwa hiyo naamini utakuwa umepata elimu hiyo kama wewe herufi yako ni alama ya M. Lakini siishi kwenye alama ya M tu, lakini pia kuna watu wana alama ya IX. Kama wewe kiganja chako cha mkono wa kulia kina alama ya IX, ukae na kujua wewe mafanikio yako yamejikita kwenye uaminifu. IX ni mtu unayetakiwa kuwa mwaminifu, na mapato yako, mafanikio yako yamejificha kwenye uaminifu wako. Hata kama wewe umejikuta katika maisha labda upo katika sehemu ambayo sio mwaminifu, lakini unatakiwa ujitengeneze kuwa mwaminifu, kwa sababu uaminifu ni kitu mtu ambaye anaamua na anajifunza. Ukijifunza na ukiamua kuwa mwaminifu, unaweza kuwa mwaminifu, na utatakiwa kuanza kuwa mwaminifu kwako wewe mwenyewe. Utatakiwa kuwa ni mwaminifu, na uaminifu utazaa utiifu. Wewe mtu mwenye alama IX, ina maana ukiwa mwaminifu utajikuta ni mtu unazaliwa ndani yako unakuwa na utiifu. Kwa sababu ieleweke, sisi binadamu tunaweza kujifunza tabia mbaya, lakini pia tunaweza kuziacha tabia mbaya tukajifunza tabia nzuri, na tunaweza kujifunza tabia nzuri kwa kuachana na makundi. Kwa hiyo wewe mtu mwenye alama IX unashauriwa kuwa sio mtu wa makundi sana. Unaapia usizoee mazingira. Mtu mwenye alama IX inatakiwa ni mtu ambaye uwe huyazoei mazingira, yani uwe mtu wa kubadilika badilika kila wakati, kwa sababu wewe hutakiwi kuwazoea watu na wala hautakiwi kuwa katika sehemu moja kwa muda mrefu, na unachotakiwa wewe ni kuwa mwaminifu katika mambo ambayo unayoyafanya. Chochote utakachokifanya hakikisha kwamba unakuwa mwaminifu. Uaminifu wako utazaa utiifu na utiifu wako utakuletea mafanikio. Lakini sitaishia hapo siku ya leo. Kuna watu pia kwenye mkono wao wana alama AA au IA. Kama wewe alama yako ni AA au IA, ukaenda kujua wewe mafanikio yako yapo katika mambo ya ujanja. Ujanja ninapozungumzia naamaanisha kwamba ile hali ya kutumia akili, kutumia akili. Na ninaposema kutumia akili, maana yake usiwe ni mtu wa kufuata mkumbo. Unashauriwa uwe unajiuliza wewe mwenyewe kwenye kila kitu unachokifanya kinafanywa na watu wengi. Kila kitu unachokikuta kinafanywa na watu wengi, wewe fursa yako iko hapo. Tofauti yako wewe unatakiwa ukifanya hicho kitu kwa utofauti ili kuweza kupata mafanikio.
Kwa hiyo kama wewe herufi yako ni IA au AA iko kwenye mkono wako wa kulia, ukaenda kujua wewe unatakiwa kutumia akili sana. Na unachotakiwa ukifanye ni kwamba usifanye vitu vinavyofanywa na watu wengi. Yaani kwa mfano, kama watu wanalima mahindi, umefika sehemu watu wanalima mahindi, wewe usilime mahindi. Tumia akili yako kuangalia ni kitu gani unachotakiwa ukilime hapo. Ukikuta watu wanafanya biashara ya maduka ya aina moja, wewe unachotakiwa ni kuja na ubunifu wa kitu tofauti. Hapo ndo mafanikio yako yalipo, na ndio maana nikasema ni mtu unaopaswa kutumia akili. Lakini huyu mtu mwenye alama anaotakiwa kutumia akili yake kwa kiwango kikubwa ni mtu ambaye ana alama ya IA au AA. Kama wewe utafanya hivyo utapata mafanikio sana, kwa sababu mafanikio yako yako kwenye ubunifu, mafanikio yako kwenye utofauti, mafanikio yako yako kwenye vitu ambavyo sio vya kufuata mkumbo. Kwa hiyo kama herufi yako ni IA au AA, halafu ukafanya vitu vya kutumia mkumbo kufuata watu wengi, utakuwa ni mtu utakayekwama. Kwa hiyo usikwame, njoo na ubunifu, tumia akili nyingi, fanya mambo ya ubunifu, utaweza kupata mafanikio. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Lakini kama sijahitaja alama iliyokuwepo kwenye mkono wako, usiwe na mashaka. Dr. Mandoto nipo kwa ajili ya kukuhudumia. Nipigie namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Nitakupa elimu kubwa na nitakuelekeza uende vipi, ufanyeje, ukae mkao gani kwa ajili ya kupata mafanikio. Lakini wewe ni rafiki yangu wa karibu, nikushirikishe elimu hii, lakini pia nikushirikishe kwamba tunazo pete. Pete zetu tulizo unazoziona hapa mbele ni kwa ajili pia kukupa mafanikio. Ieleweke, pete hizi sio pete za urembo. Pete hizi ni pete ambazo zimefanyiwa mambo ya kiganga, zimefanyiwa mambo ya kielimu za kimajini, zimejazwa nguvu za majini na mambo ya kiuganga kwa ajili ya kuweza kukufanya wewe upate wepesi katika maisha yako, uweze kupata mafanikio, uweze kujikinga kwa ajili ya watu maadui wanaokufanyia uadui. Ieleweke, pete hizi ziko pete za bahati, ziko pete kwa ajili ya kuweza kukukinga, ziko pete kwa ajili ya kukuletea mambo mazuri, ziko pete kwa ajili ya kufanya mambo yako yaende kwa wepesi. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa majina ya Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Tanzania. Lakini nikuombe pia uendelee kusubscribe channel yetu hii ili kuweza kupata elimu kadri tunavyokuwa tunaziweka. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.